VOT Media, tumechangamka.
Wajumbe wana CCM wote wa tawi la Kuzenza, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kuzenza hamna dogo. Kwa kweli mmetuheshimisha. Mungu awabariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizidi kukushukuru katika uongozi wako uliotukuka. Una uongozi wa kidijitali, unatafakari, unapanga na unaamua. Mungu akubariki, uzidi kutuongoza. Yaani kwenye mkutano una vionjo. Sasa hizi watu walikuwa wameanza kuondoka, lakini hatuondoki, tupo tupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisipokushukuru kwa kazi kubwa na nzuri unayofanya na wananchi wana CCM, tunaona kwamba hatuoni, tunaona. Asante sana. Naomba niseme machache na nizidi kuwashukuru mabalozi kwa kuja. Bila shaka karibu wote ni wawili au watatu ambao hawajafika, na kazi zenu tunazijua. Tunawapenda sana na tunawategemea sana sana. Wakati wenye viti wanasimama na kuja hapa mbele, nimeona ni jinsi gani wana CCM mlivyokuwa mna furaha kutoka moyoni. Hiyo furaha kutoka moyoni itusaidie katika serikali za mitaa. Kila mmoja akiwa anakuja na watu kumi kumi kuja kupiga kura, na imani atapita bila kupingwa. Mara nyingi nasema ile hadithi ya mfalme na ndege. Yule mfalme alikuja na ndege, anamuuliza kijakazi wake, huyu ndege yuko hai au amekufa? Kwa sababu yule kijakazi alikuwa na tabia kumtabiria yanayokuja baadaye. Kuna hili litakuja, vita vitatokea, na kweli vinatokea. Sasa akasema huyu inawezekana anaota. Sasa ngoja niende na ndege yake, nimemshika. Kwa kiasi kwamba akisema, akamuuliza huyu ndege yuko hai amekufa? Yule kijakazi akamwambia uhai wa ndege huyu uko mikononi mwako. Kwa maana gani? Akisema yuko mzima atambinya afe, na akisema amekufa atamwacha pale. Kwa hiyo niseme wana CCM wenzangu, uhai wa viongozi hawa, uhai wenye viti hawa uko mikononi. Mungu awabariki sana. Lakini wakati wanakuja hapa wanasema tunaaga, tunaaga, kiserikali bado tunaendelea kuwatumikia, wataendelea kutumikia mpaka siku tutakapochagua mwenyekiti mwingine ambao bila shaka ni wao. Sina shaka na utendaji wao. Lakini kama mama lazima nipate machungu. Mama, mnajua mlioweza kuozesha. Unapoozesha mtoto akaondoka au kijana akaoa akaondoka, ni jinsi gani mnavyopata manunguniko na masononeko ndani ya moyo. Machozi yanataka kukutoka. Nimefanya kazi na wenye viti hao. Mimi ni mama, wao ni watoto. Kwa ni jinsi gani ninavyoona naacha watoto wangu wanakwenda na sijui wanarudi, sijui hawarudi, lakini na uhakika kupitia nyie mtaona jinsi gani hawa watoto wangu wanarudi kwa mama yao. Ni kweli usiopingika, tumefanya kazi wote, tumetumikiana wote na tumesaidiana, japokuwa wanasema majembe yakikaa pamoja hayawezi kuacha kugongana, lakini binadamu tumeumbwa na mapungufu. Mimi sijazaliwa kamili na hawa hawajazaliwa kamili, nina imani na nyie mnajua. Lakini mimi nipende kuwauliza swali moja. Kila mtu kuna familia, kuna baba, mama na watoto. Nani kati yenu anayeweza kusimama akasema toka nimeoa mke tumezaa watoto, yote tunayohitaji ndani ya nyumba yametimilika? Kuna mtu anaweza kusema? Sisi familia, wewe na watoto wako watatu au wanne ndani ya familia huwezi kutimiza yote, lakini mnawahukumu hajafanya hiki, hajafanya hiki. Naomba kuna siku atakwenda kuyatimiliza yote. Mtubebe katika mapungufu yetu, lakini tunatamani kutengeneza yaliyo mema na mazuri kwa wananchi ambao ni watoto tunaowaongoza. CCM oye! Wamesema mambo mengi, wamejieleza, mimi sitaki kurudia. Na katika kujieleza kwao wameeleza yale yote waliokuwa wanayafanya. Sisi niseme kwamba wenye viti bado tunao Na bado tutafanya nao kazi mpaka wakati wa uchaguzi. Kikubwa zaidi niwaambie, nipende kuwakumbusha wana Kuzenza kwamba daftari la kudumu lile la mpiga kura, kile kitambulisho cha mpiga kura kama una, tarehe 21 mpaka 28, 21 mpaka 27 mwezi wa 8 daftari litakuwepo mtaani. Naomba tutoke kwa wingi tukajiandikishe, tuweze kupiga kura kwa ajili ya mwenyekiti kwenye vyama vingi, kile kikaratasi cha mpiga kura. Lakini kuna lile daftari la makazi ambalo litakuja mtaani tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Tujitokeze kwa wingi wana CCM, muwe wa kwanza kujiandikisha, muwe wa kwanza kuhakiki majina yenu kama yapo. Wewe ukisikia mwambie na jirani yako mwana CCM. Sijui nimeeleweka mpaka hapo. Siku ya uchaguzi ni tarehe 27 mwezi wa 11. Kila mtu alale analitafakari, alale analiota kwa ajili ya kumchagua. Lakini kuna mambo kadha ambayo yamejitokeza ambazo changamoto tunazo kwenye mitaa yetu. Kuna swala la TASAF limejitokeza, limekuwa limeleta taharuki. Kwa hiyo tumeenda tumeongea na mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ameongea na mkoa, mkuu wa mkoa ametuahidi ataandika barua TAMISEMI kulisitisha hili zoezi, kwanza liendelee jinsi lilivyo mpaka wapange upya kwa taratibu nzuri ambazo zitakuja kwenu chini na mtaweza kuzipokea. Kwa hiyo naomba taharuki ile ipungue au iishe kabisa, tuwe tunasubiri maelekezo au majibu kutoka juu. Lakini kuna swala lingine la wafanyabiashara kulipa kodi na service levy, haina mjadala. Hii ni maelekezo kutoka taifa mpaka huku chini. Unapoweza kufanya biashara, kumbuka basi kulipa kodi, usiwe unatikiswa, unasumbuliwa, uweze kufanya biashara yako kwa utaratibu na umetulia. Lakini kitu kingine nipende kusema, wazazi wenzangu ambao tuna watoto shule ya msingi zote mbili au tatu, lakini na sekondari, mtoto ana haki ya kupata haki yake ya msingi, apate chochote tumboni. Ndio maana serikali imesisitiza watoto wapate kula. Changa michango ya chakula au hakikisha mtoto wako anakula kusudi aweze kukaa darasani ametulia, awe na akili, aweze kufanya vizuri zaidi. Na akifanya vizuri zaidi, faida ni ya kwako wewe mzazi. Kesho na kesho kutwa atakutunza. Ili napenda kulitolea mfano sana kwenye klipu. Kuna klipu moja inatembea, kuna mama ana mimba. Baadaye yule mama akazaa mtoto amemshika mkono mdogo. Baadaye yule mtoto akakuwa, wakalingana, wanaongozana kutembea. Baadaye yule mtoto akamshika mama. Baadaye yule mtoto akambeba mama. Baadaye yule mtoto akarudi na nguo. Sasa usipomtunza mtoto, nani atabeba nguo zako kurudi nyumbani? Niwaambie wazazi wenzangu, tutakavyowatunza watoto ndio sisi atakavyotutunza. Wewe mama unamchukua mtoto unampeleka, mtoto bado mdogo, unampeleka boarding. Na wewe ukikua ukiwa mzee atakupeleka kwenye ile shirika la kutunza wazee, kwa sababu umempeleka boarding akiwa mdogo, hajui wewe unataka nini, hajui akujue wewe mama au baba unaishije, unataka nini kwa mtoto. Usichokitaka kwa mtoto wako umfunde. Lakini wewe mtoto darasa la kwanza boarding, amekwenda kule la saba boarding, form 1 boarding, hakujue. Na ukizeeka shirika la kutunza wazee. Ndio maisha unayomjengea mtoto. Uongo kweli? Tubadilike, tuwalee watoto wetu. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kikao chako niwashukuru sana wana Kuzenza, mimi nawapenda sana sana, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
VOT Media, tumechangamka.